The title of my message is Jesus in the Middle.
Kwa sababu Yesu Kristo katikati.
So let's start in Mark's Gospel, chapter 1, verses 36 and 37. And Simon and they that were with him followed after him. And Simon and those who were with him searched for him.
Simoni na wenzio wakamfuata,
And when they found him, they said unto him,
na walipomwona wakamwambia,
"Everyone is looking for you, Jesus."
watu wote wanakutafuta Bwana Yesu.
Whatever we do in life is actually a search for Jesus, but often we look in the wrong place.
Chochote tunachofanya katika maisha yetu ni kwamba tunamtafuta Yesu baada tukishakuwa tumeangalia sehemu nyingine tofauti.
What do you wish that you could have in life?
Nini ambacho unatamani ungeweza kuwa nacho katika maisha?
It's actually Jesus is the one to give you what you're looking for.
Bwana Yesu ndio anaweza kukupa kile ambacho unakitafuta.
What are you searching for in your life?
Nini ambacho unakitafuta katika maisha yako?
You may think you're searching for something, but you're actually searching for Jesus.
Unaweza ukafikiri kwamba unatafuta kitu kingine tofauti, lakini kihakika unamtafuta Bwana Yesu.
People are searching for happiness and fulfillment in life.
Watu wanatafuta furaha na utoshelevu katika maisha.
They're looking for Jesus.
Wanamtafuta Bwana Yesu.
They're looking for meaning and purpose in life.
Wanatafuta kusudi lao katika maisha haya.
They're looking for Jesus.
Wanamtafuta Bwana Yesu.
He's the answer to all of the questions that we have.
Tunamtafuta Yesu. Anajibu maswali yote tuliyokuwa nayo.
All people, all countries, all over the world are looking for Jesus.
Watu wote, nchi zote duniani wanamtafuta Bwana Yesu.
We are all looking for love and to be accepted.
Wote tunatafuta upendo na kukubalika.
We're actually looking for Jesus for that love and acceptance.
Anamtafuta Yesu kwa ajili ya ule upendo na kukubalika.
Why do many people have relationships?
Kwa nini watu wengi wanakuwa na mahusiano?
Why do they move from person to person?
Kwa nini wasiende kutoka mtu mmoja kwenda mwingine?
They're looking for love, but really, they're looking for Jesus.
Wanatafuta upendo, lakini kiuhalisia wanamtafuta Bwana Yesu.
And whatever you think you need in your life, actually, you're looking for Jesus.
Chochote unachofikiri unahitaji katika maisha yako, kiuhalisia unamtafuta Bwana Yesu.
Jesus is the ultimate who can only give us exactly what we're really looking for deep inside our human hearts and being.
Mungu ndio pekee anaweza akatupatia kile tunachokitafuta katika maisha yetu.
Many people are looking for security in life.
Watu wengi wanatafuta usalama katika maisha.
They think they might get it through their partner.
Wanafikiri wanaweza wakaipata kutoka kwa wenzi wao.
They think they might get security through their job and through their income.
Wanasema wanaweza wakapata kutoka kwenye kazi zao au kipato chao.
But we're looking for Jesus, really. He's the only one to give us true security in life.
Lakini tunamtafuta Yesu kwa hakika, kwa sababu yeye pekee ndiye anaweza kutupa usalama katika maisha yetu.
Many are looking for protection.
Wengi wanatafuta ulinzi.
You're looking for Jesus because he's continually watching over you.
Unamtafuta Yesu kwa sababu yeye muda wote anatutizama, anatulinda.
Many people cry out for provision for their needs in life.
Wengi wanalilia mahitaji yao katika maisha yao.
Well, he's the one that looks after us and meets all of my needs according to his riches in glory.
Yeye ndio ambaye anatupatia vile vyote tunavyohitaji kulingana na utajiri wake.
As I travel around, I meet many people that are looking for money.
Ninaposafiri sehemu mbalimbali nakutana na watu wengi ambao wanatafuta pesa.
They think money is their solution.
Wanafikiri kwamba pesa ndio jawabu.
You give them money.
Unawapa pesa,
But actually, when they've had the money, they need more money.
lakini kiuhalisia hata ukiwapa pesa bado wanahitaji pesa zaidi.
Did not Peter and John say, "Silver and gold have I none?
Nakumbuka Peter alisema kwamba fedha na dhahabu mimi sina,
But that which I have, because I have Jesus, that which I have I'm going to give unto you."
lakini kile nilicho nacho, kwa sababu ninaye Yesu, kile nilicho nacho nitakupa wewe.
Because you think your need is money, but your need is Jesus.
Kwa sababu unafikiri unahitaji hizi fedha, lakini unamhitaji Bwana Yesu.
Today, we're looking in the wrong place.
Leo tunaangalia sehemu ambazo si sahihi.
It is actually Jesus we need to seek.
Ni Yesu ambaye tunamhitaji kwa usahihi.
We look for money to satisfy, to fulfill. We look for money to provide, but it's Jesus we're looking for.
Tunatafuta pesa ili tuweze kupata utoshelevu, lakini kiuhalisia tunamhitaji Bwana Yesu.
Many people are looking for a title or a qualification in life.
Wengine wanatafuta vyeo, wengine wanatafuta kufanikiwa katika,
But he will make you a royal priesthood and a holy nation special for God.
lakini atawafanya kuwa makuhani watakatifu, watu wa milki ya Mungu kwa ajili ya Mungu.
Many are looking for acceptance and many are looking for attention.
Wengine wanataka kukubaliwa, wengine wanataka kuonekana.
But he says, come just as you are. I love you just the way you are.
Lakini anasema karibu, njoo, njoo kama ulivyo na kupenda kama ulivyo.
He says, you don't have to change for me.
Anasema hauhitaji kubadilika kwa ajili yangu.
Many people in life are depressed.
Watu wengi katika maisha wana msongo wa mawazo.
They turn to alcohol, they turn to drugs, they turn to glue.
Wanakwenda kwenye kunywa mapombe, wanakwenda kwenye madawa ya kulevya.
But he will put a joy in your heart.
Lakini ataleta furaha katika moyo wako.
He will give you the garments of praise for the spirit of heaviness. Hallelujah.
Atakupa furaha, atakupa kumshangilia katika moyo wako.
Many people are looking for meaning and purpose in life.
Watu wengi wanatamani kutimiza kusudi lao katika maisha.
But he will give you a destiny.
Lakini atakupa mwisho mwema.
He will give you the reason to live.
Atakupa maana halisi ya kuishi, sababu ya kuishi.
He will give you a call upon your life.
Atakupa wito katika maisha yako.
He will give you a something to do in ministry for him in this world in which he's brought you into.
Atakupa jambo la kufanya katika huduma yake katika dunia hii.
You have a unique thing to do in this world.
Unavyo vitu vya muhimu sana vya kufanya katika dunia hii.
He's chosen you to do it.
Amekuchagua wewe uvifanye.
Do you know that you existed before you were born?
Unajua kwamba ulikuwepo kabla hujazaliwa?
You were in him.
Ulikuwa ndani yake.
In him we live and move and have our being.
Ndani yake tunaishi na tunakuwa na uhai wetu.
And he chose the time to bring you to this planet.
Na akachagua muda kukuleta katika mahali hapa.
He chose the family and the location where you would come.
Akachagua familia na sehemu utakapozaliwa.
And he brought you here for such a time as this,
Na akakuleta katika dunia hii kwa muda kama huu.
which means you have a purpose to fulfill on this planet.
Kumaanisha kwamba una sababu ya kutimiza katika dunia hii.
You have a purpose and destiny that no one else can do.
Una lengo la kutimiza ambalo hamna mtu mwingine yote anaweza kufanya.
And when you ask him, he will tell you what you have got to do.
Na ukimuuliza atakwambia nini unachotakiwa kufanya.
And so many are looking for a purpose in life, but when you get Jesus, you get your purpose.
Na wengi wanatafuta kusudi la maisha yao, lakini unapoenda kwa Yesu utajua kusudi la maisha yako.
Everybody's really just looking for Jesus.
Kila mtu anamtafuta Bwana Yesu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Maybe you're looking for forgiveness today. Maybe you have guilt in your heart.
Labda unatafuta kusamehewa, labda unajisikia kuhukumiwa ndani ya moyo wako.
Well, you're looking for Jesus. That's why he came and died on the cross. Hallelujah.
Hakika unamtafuta Bwana Yesu, ndio maana alikufa na alikuja na akafa msalabani.
And maybe you're looking for a new beginning today.
Labda unatafuta mwanzo mpya siku ya leo.
We've just entered into 2024.
Ndio kwanza tumeingia mwaka 2024.
And he says, forgetting what is behind me, I now press on to the high calling that he's got for you in your life. Hallelujah.
Anasema kwamba sahau yale yaliyopita na nitakupeleka mbele katika huu mwaka mpya.
Many are wishing they could have a fresh start. They are searching for Jesus.
Wengi wanatamani kwamba wangeweza kuwa na mwaka na mwanzo mpya, lakini wanamtafuta Bwana Yesu.
Many think they are a useless failure and they can do nothing, but you're special for Jesus.
Wengine wanajiona kama vile yani hawana faida kwa lolote.
Many people have an empty life.
Wengine wana maisha matupu.
He will fill you with his Holy Spirit. Hallelujah.
Atatujaza kwa Roho Mtakatifu.
Many have a fear of death and dying and the hereafter.
Wengine wana mawazo ya kujiona kama vile wanakufa.
He said, behold, I go to prepare a place for you. Hallelujah.
Anasema kwamba tazama nakwenda kutengeneza na sehemu kwa ajili yako.
In everything, in every situation, actually all of us in reality are just looking for Jesus.
Katika kila kitu, katika kila hali, watu wote sisi tunamtafuta Bwana Yesu.
And maybe today you're here in this place and you are sick in your body.
Inawezekana siku ya leo unasikiliza neno hili na unaumwa katika mwili wako.
Well, you can go to a doctor, you can go to a hospital, but I want to tell you, you're really looking for Jesus, the great physician.
Unaweza ukatoka hapa ukaenda hospitali ukamwona daktari, lakini nikwambie tu kweli kiuhalisia unamhitaji Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.